لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، نحن قصبنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, mmoja miongoni mwa wanachuoni wa Kiislamu anasema: laqad intasharat amradu alqulubu baina an-nas, hakika imeenea maradhi ya nyoyo baina ya watu, min ghillin wa hasadin, kutokana na chuki na husda, wa ghishun wa baghdhaun, na udanganyifu na chuki. Walan yajtamia shamla hadhihi al-umma, na hata siku moja umma huu hauwezi kuwa ni umma mmoja, illa idha tahurat qulubuha, isipokuwa pale nyoyo za watu wake zitakapokuwa ni safi, watamasakat fima bainaha, na zikawa zina mshikamano ndani yake. Walan yu'mina ahaduna hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi, na hawezi kuwa muislamu mmoja wetu mpaka ampendelee ndugu yake kile ambacho anakipendelea katika nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu ya leo tutazungumzia moja miongoni mwa maradhi ya hatari sana. Ni maradhi mabaya kuliko hata maradhi ya saratani. Haya maradhi yameenea kwa kiwango kikubwa sana katika jamii yetu. Ni maradhi ya kujitakia wewe mwenyewe, maradhi ya kujitesa, maradhi ya kujiumiza. Lakini kibaya zaidi ni maradhi ambayo yanakula mema yako na thawabu zako, kiasi cha kwamba utafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huna jema hata moja kutokana na moyo wako kushambuliwa na maradhi haya. Maradhi hayo ndugu zangu Waislamu ni maradhi ya husda au maradhi ya hasad. Haya ni maradhi mabaya sana. Bali ubaya wa maradhi huu, wanachuoni wanasema ni bora mtu apatwe na saratani ajue kabisa hawezi kupona, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu anaweza kuwa salama. Lakini ukipatwa na maradhi haya ya hasad ndani ya moyo wako, utaishi maisha ya kidhalili duniani, na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa huna fungu lolote, kwa sababu maradhi haya yatakuwa yamekula amali zako zote ulizozifanya. Ndugu zangu Waislamu, katika aya tuliyoanza nayo hotuba yetu, Mwenyezi Mungu anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, sisi, Mwenyezi Mungu anasema sisi ndio tuliogawa maisha yenu nyinyi wanadamu, fil hayati dunia, katika maisha yenu ya dunia kila mtu tumempa kwa kadri tulivyokadiria sisi. Warafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajat, lakini Mwenyezi Mungu anasema tuliwanyanyua baadhi yenu tukawanyanyua baadhi ya wengine kwa daraja. Kwa nini? Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dan sukhriyan, ili tuweze kutumiana. Kwa sababu kama watu wote tungekuwa tupo katika daraja moja, maisha yasingekwenda. Lakini kutofautisha daraja ya huyu kwa daraja nyingine, hii ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ili maisha yaweze kuendelea. Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, waweze kutumiana wao kwa wao. Sukhriyan hapa sio maana ya istihza, sukhriyan kwa maana ya taskhir, yani mtu aweze kufanya kazi kwa mwingine na huyu aweze kumhudumia mwingine. Hii ndio lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba na kutujalia kuwa tuna daraja tofauti tofauti. Ndugu zangu, tunapozungumzia maradhi haya ya hasad ambayo kwa kiwango kikubwa sana yameenea katika mujtamaa wetu, wanachuoni wetu wanaelezea ma huwa alhasad. Tunapozungumzia hasad, nini maana ya hasad? Alhasad huwa tamanni zawali ni'ma anil ghair. Hasad ni mtu kutamani neema iliyopo kwa mwingine imuondokee. Na hii ndugu zangu haihitaji kwenda hospitali ukapimwe, kama ambavyo mtu anakwenda kupimwa anaambiwa sasa hivi wewe kuna dalili za mwanzo za saratani, kwa hiyo tumia hivi, tumia hii. Haihitaji kwenda kwa daktari bingwa. Daktari bingwa ni wewe mwenyewe. Yaani wewe ukijiona kwamba neema anayoipata mwenzako inakukera, inakuuma, inakunyima usingizi, inakufanya ujisikie vibaya, uelewe kwamba wewe ni mgonjwa na maradhi ulionayo ni maradhi ya hasad, na yameenea kwa kiwango kikubwa sana katika mujtamaa ambao tunaishi. Anasema Ibn al-Qayyim, al-hasad huwa bughd ni'mati llahi ala al-mahsud. Hasad ni mtu kuchukia neema ya Mwenyezi Mungu kuipata yule aliyehusudiwa. Unachukia kwa nini huyu Mwenyezi Mungu amemneemesha? Kwa nini Mwenyezi Mungu amempa kitu fulani? Hiyo ndio maana ya nini ya hasad. Watamanni zawaliha, na mtu akatamani ile neema ambayo mwenzake ameneemeshwa iondoke, isiwepo, ipotee. Hii ndio maana ya hasad kama inavyozungumziwa na Imam Ibn al-Qayyim al-Jauzi. Anasema falhasad sifatun dhamima, hasad ni sifa mbaya sana. La tatakhallaq biha illa an-nufus al-marida, hawasifiki na sifa hizi isipokuwa zile nafsi gonjwa zenye maradhi. Walhasad bawabatul atham, na hasad ndio mlango wa madhambi yote. Yabdaa bilqaribi qabla albaid, na hasad mara zote huanza kwa mtu wako wa karibu kabla hujaipata kwa mtu wa mbali. Wasadiq qabla aladu, na huanza kwa rafiki yako kabla ya adui yako. Fahuwa akthar ma yakun, hasad mara nyingi sana huwa baina alaqarib, kwa watu ambao ni ndugu wa karibu, wa baina aljiran, na baina ya majirani, wa baina zumala, na watu ambao wanafanya kazi katika sehemu moja. Haya maneno ya Ibn al-Qayyim yanaonyesha, ndugu zangu Waislamu, na sisi ni mashahidi, kwamba hasid hayuko mbali. Hasid ni ndugu yako, hasid ni rafiki yako, hasid ni jirani yako, hasid ni mfanyabiashara mwenzako, hasid ni mkulima mwenzako, mna mashamba pembeni mmepakana. Hasid hayuko mbali, anayekuhusudu yupo karibu sana na wewe. Na ndio ubaya wa maradhi haya kwamba yanaenea baina ya watu ambao wapo karibu. Kwa hiyo hasad haitoki mbali, inatoka kwa watu waliokuwa karibu sana na wewe. Ndugu zangu Waislamu, sifa hii na tabia hii ya husda ndiyo dhambi ambayo ya kwanza kufanywa katika ulimwengu, ya kwanza kufanywa mbinguni na ya kwanza kufanywa ardhini, kuonyesha uzito wa madhambi haya ya husda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kwamba alipomuumba Adam alayhi salam, akampa na elimu na akamfundisha, na kisha akawaomba malaika wamsujudie Adam alayhi salam. Iblisi alikataa. Kwa sababu gani? Hasad, kwamba mimi ni kiumbe wa kwanza kabla ya Adam kuumbwa, halafu leo ameumbwa, amepewa elimu, halafu tunaambiwa sisi tumsujudie wakati mimi bora kuliko yeye. Atapewaje neema na Mwenyezi Mungu ambayo mimi sikupewa neema hiyo ya heshima? Akasema mimi simsujudii Adam. Pinga amri moja kwa moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamuuliza, ma mana'aka an la tasjuda idh amartuk, kitu gani kilichokuzuia usimsujudie Adam pale nilipokuamrisha?
Qala ana khairun minhu, Iblisi akasema mimi ni mbora kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kutokana na udongo. Mimi ni bora, mimi ndo nilikuwa nipewe neema ya kusujudiwa, lakini anapewa huyu kiumbe ambaye ni dhalili. Dhambi ya kwanza kufanywa ilikuwa ni dhambi ya hasad iliyofanywa na Iblis, Mwenyezi Mungu amlaani. Na baada ya hapo Iblisi akachukua ahadi ya kuendeleza husda dhidi ya watoto wa Adam, kwamba nitahakikisha kwamba nawapotosha, nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, na hutopata wengi wao ni wenye kukushukuru. Yote hiyo ni husda kutoka kwa Iblis dhidi ya baba yetu Adam na dhidi yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ni dhambi ya kwanza iliyofanywa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, dhambi ya pili ya hasad ilifanywa ardhini baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumteremsha Adam alayhi salam ardhini na Hawa, na wakapata na familia na kizazi. Habil na Qabil waliwana, mmoja alimuua mwenzake, ndugu kabisa hawa, kwa sababu ya nini? Ya hasad. Mmoja ametoa qurbana yake, sadaka yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikakubaliwa. Mwingine akatoa, haikukubaliwa, ni kadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule akasema lazima nitakuua, kwa nini wewe ukubaliwe mambo yako, mimi nikataliwe? Na kweli akachukua silaha na akamuua ndugu yake. Kwa sababu ya nini? Ya hasad iliyokuwa ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo ni dhambi ambayo ilifanyika mwanzo kabisa, ilifanyika mbinguni na imefanyika ardhini. Ndugu zangu Waislamu, dhambi hii ipo katika jamii yetu. Sisi tuliomo humu ndani, baadhi yetu tunayo dhambi hii. Ni muda wa kujitathmini na kujipima. Kama unazo alama na viashiria vya kuchukia kuona neema za watu wengine, basi elewa kwamba wewe ni mgonjwa ndugu yangu, unabidi ujitibu, na kujitibu kwake ni kwa kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia kisa cha Yusuf alayhi salam na ndugu zake, ndugu kabisa, lakini waliona kwamba Yusuf anapendwa zaidi, wao hawapendwi, dhana yao, wakatengeneza mikakati ya kumuua, mwisho wakasema tumtupe katika kisima, na kisa kirefu, na nyinyi ndugu zangu Waislamu nakielewa. Hawa ni ndugu, ndugu kabisa katika familia moja. Kilichosababisha mauaji na kumpeleka na kumtupa Yusuf katika kisima ilikuwa ni nini? Ni husda iliyokuwa ndani ya nafsi zao. Ndugu zangu, wanachuoni wetu wa Kiislamu wameigawa husda katika makundi makubwa manne. Kundi la kwanza wanasema tamanni zawali ni'ma anil mun'imu alayhi walau lam tantaqil lilhasid. Mtu huyu ni yule ambaye anatamani neema ambayo iko kwa mwenzake, iwe ni neema ya afya, iwe ni neema ya mali, iwe ni neema ya cheo, iwe ni neema ya watoto, iwe ni neema ya chochote kile Allah amemneemesha. Huyu hasid katika kundi la kwanza anatamani ile neema imuondokee yule ambaye anamhusudu. Kama ni cheo afukuzwe kazi, kama ni biashara filisike, kama ni nyumba nzuri iungue moto. Yani almuhimu anatamani sio kwamba ije kwake, iondoke kabisa, yani wakose wote. Hii ni daraja ya kwanza ya husda, ambaye ni daraja kubwa na ni daraja mbaya zaidi, inaitwa tukose wote. Yani mimi nisipate na huyu mwenzangu naye asipate, wote tukose, iende kwa mtu mwingine. Ukijiona uko hivyo ndugu yangu Muislamu, ukajipima ukajitathmini, elewa kwamba una daraja mbaya sana ya maradhi ya husda, imefikia katika kiwango cha juu sana. Kama ni saratani, manake imefikia mwisho, haiwezi kusikia kitu chochote. Lakini kwa sababu ni nafsi yako na unaimiliki wewe, unaweza ukajirekebisha. Hii ni daraja ya kwanza ya husda. Daraja ya pili ya husda, tamanni zawali neema anil mun'imu alayhi wa husulihi alaiha, ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwenzake katika hizi ambazo tumezitaja, akatamani ile neema imuondokee, lakini ije kwake. Hii neema ingekuja kwangu, kama ambavyo Iblisi alitamani kwamba hii neema ingekuja kwangu mimi. Kwa nini huyu? Kwa nini huyu apate cheo? Kwa nini huyu awe tajiri? Kwa nini huyu amiliki nyumba? Kwa nini huyu awe na watoto? Kwa nini huyu awe na afya? Kwa nini awe na mashamba? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Haya maswali ya kujiuliza. Ingekuja kwangu mimi.
Hii ni daraja ya pili, nayo ni daraja mbaya kabisa. Kwa sababu gani? Ni daraja ya ubinafsi, ya kutamani neema imuondokee ndugu yako Muislamu au ndugu yako yoyote yule, lakini ije kwako wewe kwa sababu ya kujinufaisha au kuona wewe ndio unastahiki zaidi. Aina ya tatu ya hasad, tamanni husulihi ala mithli an-ni'ma allati 'inda al-mun'im alayhi, ni mtu kutamani tu kwamba na mimi ningepata kama alivyopata fulani. Hii ubaya wake unakuja pale ambapo unakuwa hupati. Sasa kama hupati, inakupelekea katika daraja ya pili, kuomba sasa ile neema iondoke ije kwako. Itaondokaje? Utajua utakachokifanya. Unaweza kufanya fitna, unaweza kueneza majungu, unaweza kumchafua mtu, unaweza kumsingizia, unaweza ili neema itoke kule ihame kwako. Hii ni daraja ya tatu, lakini vile vile ni daraja mbaya, kwa sababu ukiendelea inakupelekea katika daraja ya pili. Daraja ya nne ya hasad inaitwa alghibta. Alghibta wa yusamma hasadan majazan wa huwa tamanni husulihi ala mithli an-ni'ma allati 'inda al-mun'im alayhi min ghairi an tazula anhu, fahadha alhasad almahmud. Hii alghibta inaitwa hasad nzuri, hasad inayopendeza. Ni aina gani hiyo ya hasad? Ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwenzake na yeye aipate. Sema mashallah, ana ilmu, namuomba Mwenyezi Mungu na mimi niwe kama fulani. Mashallah, Mwenyezi Mungu kamfungulia milango ya riziki, namuomba Mwenyezi Mungu na mimi anifungulie milango ya riziki na mimi nifanye kheri. Fulani kapata cheo, namuomba Mwenyezi Mungu na mimi kwa juhudi zangu siku moja nipate cheo. Hii ni ghibta, ni neema ambayo sio mbaya, neema ya kumlilia Mwenyezi Mungu upate na wewe neema kama aliyoipata mwenzako. Kwa hii haina matatizo yote, na ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la hasadun illa fi ithnain, hakuna kuoneana husda isipokuwa katika mambo mawili. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa elimu ya Qur'an, sauti nzuri ya Qur'an, ufahamu wa Qur'an, fahuwa yaqumu bihi ana'u al-laili wa ana'u an-nahar, anaisimamia Qur'an, anaifundisha Qur'an, anaelimisha Qur'an mchana na usiku. Wa rajulun atahu Allahu malan, na mtu mwingine Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia milango ya utajiri, fahuwa yunfiquhu ana'u al-laili wa ana'u an-nahar, na anatoa mali yake usiku na mchana katika njia za kheri. Kumuonea wivu mtu aina hii sio husda. Kwa sababu gani? Nasema Mwenyezi Mungu amemjalia na ninatamani na mimi Mwenyezi Mungu anijalie, anipe ilmu ya dini, anipe ilmu ya Qur'ani, nisomeshe niisome. Mwenyezi Mungu anifungulie milango ya riziki. Kuna watu wengi wana hali mbaya, na mimi niwe natoa vile vile nasaidia. Hii alghibta haingii katika hasad. Ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwingine ije kwake kwa ajili ya kuifanyia kheri. Ndugu zangu Waislamu, wote tunatakiwa tuwe katika aina hii ya nne ya ghibta au ya hasad, kutamani neema iliyoko kwa mwingine katika ilmu na mali, na sisi tupate na tumombe Mwenyezi Mungu ili tufanye kama wanavyofanya watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, watu washindane katika mambo ya kheri, wasioneane wivu. Watu wanaoneana wivu hata katika mambo ya kheri, Sheikh. Mtu akisaidia maskini, ataambiwa anajifanya ana hela. Akichimba kisima, angechimba nyumbani kwake. Akifanya kitu hichi, angefanya hivi. Yani almuhimu, hata katika kheri, badala ya kufanya munafasa, mtu unaona wivu, yani hutaki hata ile kheri ifanyike. Hii inaonyesha jinsi gani kulubu zilivyokuwa zina maradhi mabaya sana ya hasad, kwa sababu katika sehemu ambayo mtu hatakiwi kuonewa wivu ni katika sehemu ya kheri. Mtu anafanya mambo ya kheri kweli, katika mambo ya anasa, sasa bwana anafanya anasa tu ningepata mimi sawa, lakini mtu anaweza kuwa anafanya kheri mpaka kheri anaonewa wivu. Hii ni daraja mbaya sana ya hasad ambayo ipo katika nyoyo zetu. Ndugu zangu, sababu zinazopelekea maradhi haya ya husda, wanachuoni wetu wamesema innal hasada maradun yansha min dha'fi al-iman bilqada'i wal qadar. Hasad ni maradhi yanayotokana na upungufu wa kuwa na imani, hasa imani ya qada na qadar. Sisi Waislamu, hiyo ni nguzo katika nguzo za imani, al-imani bilqada wal qadar.
Kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ameshahukumu, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukadiria, mwenye kukadiria riziki, mwenye kukadiria umri, mwenye kukadiria maradhi, mwenye kukadiria watoto, mwenye kukadiria mazao. Allah ndo anakadiria. Tunaamini hivyo na Muislamu anatakiwa aamini hivyo. Sasa kutokana na upungufu wa imani hii, ndio maana mtu anamuonea mwenzake husda, kwa sababu haamini kwamba mgawaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaamini kwamba aliyempa fulani amekosea, lakini angenipa mimi kile ambacho amempa fulani. Hii ni kumkosoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameshakadiria kila ambalo linakupata na unalipata linatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya'izzu man yasha'u, Mwenyezi Mungu anamtakasa amtakaye, wayadhillu man yasha, na anamdhalilisha anayemtaka. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba kama mtu kakirimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu wa kuiondoa takrima hiyo kwa yule mwanadamu. Utaumia, utateseka, lakini itabaki kwake. Unachotakiwa wewe kufanya ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kile ambacho unakitamani, mtoaji ndio ambaye atakupa. Ndugu zangu, sababu nyingine inayopelekea maradhi haya ya husda ni hubbi dunia aktharu min al-akhirah, ni watu kuthaminisha zaidi maisha ya dunia kuliko maisha ya akhira. Wa hubbi riasa, na kupenda uongozi, waljah, na vyeo, wasum'a, na kusifiwa. Hivi ndio vitu ambavyo vinamfanya mtu anaingiwa na husda, kwa sababu ameitanguliza zaidi dunia na kuiacha nyuma akhira, wakati akhira ndio ilikuwa inatakiwa itangulizwe mbele. Ndugu zangu, Abu Jahl, Mwenyezi Mungu amlaani, alisikika siku moja akiwaambia Makureishi. Abu Jahl ni mtu ambaye alipiga vita sana. Sasa Firaun hadhihi al-umma, ni Firaun wa umma huu. Na sababu yake ya kukanusha haikuwa kwa sababu haamini kwenye Qur'an, alikuwa sio sababu hamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasha. Ni kwa sababu kwa nini utume amepewa mtu kutoka katika kabila la Banu Hashim, kwa nini sio katika kabila letu? Na akasikia kabisa akizungumza kwamba sisi na Banu Hashim tunabishana, tunashindana, wenyewe wakichinja ngamia sisi tunapeleka maji, tunasaidia maji, wenyewe wakitoa hichi sisi tunatoa hichi, lakini wametushinda katika kitu kimoja tu. Wamesema sisi mtume anatoka kwetu, mimi sintomwamini hata siku moja huyo Muhammad. Sio sitomwamini kwa sababu sio mkweli, la, nitakuwa nimewapa credit Bani Hashim, wametushinda sasa sisi. Kwa hiyo alikataa kwa sababu ya husda tu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amemteua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukoo wa Banu Hashim? Hii ni husda mbaya, mpaka amekufa na ukafiri wake kwa sababu ya husda. Ndugu zangu, adhabu ya hasid inaanzia hapa hapa duniani. Baadhi ya wanachuoni wanasema ma raaitu dhaliman ashbaha bimadhlumin min alhasud, sijawahi kuona mtu mdhulumaji, lakini ukimwangalia hali yake utadhania yeye ndio kadhulumiwa kuliko hasid. Nafsuhu daiman wahmu, yani yeye saa zote ana huzuni tu, hana raha, ana majanga. Yeye ni dhalim, anamuhusudu mtu mwingine, lakini ukimwangalia utadhani yeye ndo anahusudiwa. Kwa sababu gani? Anateseka na kuona neema ziko kwa watu wengine, halali vizuri, hali vizuri, hafurahi, muda wote ni mtu wa stress. Kwa nini? Kwa nini hawa wana neema? Kwa nini huyu ana neema? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa hiyo adhabu yake inaanzia hapa hapa duniani, kuwa ni mtu ambaye hana raha hata siku moja, na anatafuta siku zote kuona matatizo kwa yule anayemhusudu. Akisikia matatizo, yeye ndo wa kwanza kusikia matatizo kwa anayemhusudu, wa kwanza kuanza kumpa pole za uongo, lakini wa mwisho kabisa kumpa hongera katika yale ambaye amefanikiwa. Hizi ni alama zinazoonyesha jinsi gani watu wanavyokusudiana. Ndugu zangu, hasad inanyoa kabisa, inaondosha kabisa amali za mja, swala zako, funga zako, sadaka zako, kisimamo cha usiku, adhkari zako, zote zinapotezwa na hasad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, dubba ilaikum daul umam, mmeingiliwa na maradhi mabaya sana, alhasad walbaghdha, husda na chuki. Hiya alhaliqa, hizi sifa mbili hizi ndio kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi kwamba sifa hizi zinanyoa nywele, walakin tahliqu din, sifa hizi zinanyoa dini ya mtu. Walladhi nafsin biyadi, Na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la tadkhulul janna hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muwe waumini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuwa waumini mpaka mpendane. Afala unabbiukum bima yuthibu dhalikum dhakum lakum, je, niwafahamisheni kitu ambacho kitawafanya mfikie katika daraja hiyo. Afshu salama bainakum, enezeni amani, salimianeni kwenu watu wa moja, ili muweze kufikia katika daraja hiyo ya kuwa waumini na kuingia peponi. Katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yajtami'u fi jawfin 'abdin mu'min, hata siku moja haikusanyiki katika mwili, katika moyo wa mja mu'min, al-iman wal hasad, kukawa kuna imani anaamini, lakini upande wa pili kukawa kuna hasad, hata siku moja hazikusanyiki. Imani ikiingia upande huu, hasad itatokea upande mwingine. Hasad ikiingia upande huu, imani itakimbia upande mwingine. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun la yastajibu Allahu duaahu, watu aina tatu Mwenyezi Mungu hapokei dua zao. Akilul haram, mtu ambaye maisha yake yote anakula kutokana na vyanzo vya haramu. Wa mukhbirul ghiba, na yule ambaye anaeneza kusengenya katika mujtama. Wa man kana fi qalbihi ghillun au hasadin lilmuslimin, na mtu wa tatu ni yule ambaye ana chuki na ana husda kwa ndugu zake Waislamu. Watu hawa wa aina tatu hawapokelewi dua zao na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maradhi ya husda yamekithiri katika jamii yetu, na hayafanywi na mtu mwingine, yanafanywa na sisi, na hayafanywi na watu wa mbali, yanafanywa na watu wa karibu, yanafanywa na ndugu, yanafanywa na marafiki, yanafanywa na watu ambao tunashirikiana katika kazi, na ni sisi hapa kama umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maradhi ndiyo yanatunyemelea. Ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kujipima na kuchukua hatua. Kipimo ni rahisi sana kama nilivyosema. Ukiona ndugu yako ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote kile, ikakukera, ikakuudhi, ukatamani ile neema imuondokee, ima imuondokee na wewe usiipate, au imuondokee ije kwako, basi elewa kwamba umepatwa na maradhi haya, na njia yake ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya mambo ya kheri, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kuamini kwamba mgawaji wa riziki na neema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillah.